Wakati dunia nzima ikiwa inaendelea kupingana na vitendo ambavyo si vizuri, na naweza kusema dunia nzima kwa sababu naona kuna baadhi ya nchi ama serikali ambazo zina force ama zinalazimisha kuhalalisha vitendo vya ushoga ambavyo vimekuwa vikiendelea kinyume na maadili ya kidini katika dini zetu kubwa mbili, Uislamu na Ukristo. Vitendo hivi vimekuwa vikipigiwa vita sana, lakini kuna baadhi ya mataifa yamekuwa yakisapoti sana hivi vitu. Sasa kuna huyu bwana mdogo kutokea Nigeria huko anaitwa Idris Okuneye Olanrewaju, wengi wanamfahamu kama Bobrisky, ambaye amejizolea umaarufu sana katika mtandao wa Instagram akiwa amejiweka wazi yeye kama gay. Na hapa leo amekuja na jipya bwana, anasema kwamba wanawake hawatumii vizuri walichopewa na Mungu. Huyo ni Bobrisky amezungumza maneno hayo yaliyonukuliwa na wanawake na kuona kwamba huyu jamaa mbona kama anataka kuvuka mipaka hivi, yani hapo alipofika kwamba hajatosheka na sasa hivi anataka kuleta mambo ya ajabu zaidi kwa kuanza kuwalaumu wanawake kwamba wamekaa kizembe, na yeye pia ameweza kutake over kwa kufanya vitu vya ajabu kama wanawake na amekuwa amefanya zaidi. Kwa hiyo anajiona kwamba yeye ndio amefanya vizuri zaidi kwa hivyo alivyovifanya na kuweza kumpatia kipato kama ambavyo amekuwa akikipata. Sasa anasema kwamba nilipokuwa mwanaume niliteseka. Huyo ni Idris anasema kwamba yeye alipokuwa mwanaume ambaye umaarufu wake pia ulianza kuwa mkubwa mitandaoni kutokana na ishu yake ya kubadili jinsia. Kwa hiyo alipokuwa mwanaume hakuwa na umaarufu. Amedai alipokuwa mwanaume hakuwa mtu ambaye alihangaika naye, hamna mtu ambaye alihangaika naye kutokana na shida alizokuwa nazo. Kwa hiyo alitaka kujisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo akifanya mahojiano yake ya kwanza kwa mwaka huu, Bobrisky ameeleza sababu hasa za kubadili jinsia yake na kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke kwa sasa imefungua fursa nyingi sana. Wanawake hawajui kwa namna gani wana nguvu. Wengi wao hawajui kutumia vipaji vyao kama wanawake. Lakini pia Bobrisky amesimama katika suala la kujipambania huku akisema pesa ndio kila kitu kwenye haya maisha. Pia amekiri kuwa uamuzi wa kujibadili muonekano wake ulipokelewa vibaya sana na kila mtu kasoro mama yake mzazi ambaye alimuunga mkono hata pale wengine walipokuwa wanamshambulia. Mei 2019 alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza na kusema anataka atambulike kama mwanamke na sio mwanaume. Na Julai mwaka huu 2021 alijionyesha hadharani kwa mara ya kwanza namna aliyofanyiwa upasuaji na kuonekana mwanamke kabisa. Lakini nikuweke vizuri hapa mtazamaji wangu ni kwamba alionekana amebadilisha umbo, yani mahipsi na vitu vingine kidogo, yani muonekano wake umbile la nje. Hatujui umbile la ndani amebadilishwa kwa namna gani, kwa sababu tunaamini kwamba ni very expensive kufanya mabadiliko hayo. Lakini pia licha ya maneno makali anayopokea mitandaoni huku wengine wakimuona hayuko sawa kiakili, haimzuii yeye kufanya mambo yake na imemfanya azidi kuwa maarufu na kutumika kwenye mambo ya kijamii pamoja na ma celebrities wengine nchini Nigeria. Lakini mwaka 2016 meneja wa mawasiliano wa Google Afrika Magharibi alisema Bobrisky alikuwa anaongoza kama mtu anayesomwa na kutafutwa sana habari zake kupitia Google nchini Nigeria. Kwa hiyo mkae mkijua tu kwamba tunakemea hivi vitendo, lakini kuna watu wanaongoza kwa kumsearch huyu jamaa huko katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukatupa dongo hapa kunisema mimi pia kwa kuleta hii habari, kwa kuonekana unalaani hivi vitendo, lakini pia bado utakuwa umewatch. Na of course mimi sijazungumzia hapa katika kumtetea ama kumzungumzia kwa uzuri, no, nimezungumzia hapa katika kuhakikisha tunakemea vikali sana hivi vitendo ambavyo vinaendelea kushika hatamu kwa kasi sana, hasa katika ulimwengu wetu huu hapa wa digitali, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaona ni kawaida tu. Zamani ilikuwa ukionekana hivyo unaonekana ni mtu wa ajabu kidogo, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kitendo cha kawaida tu. Kwa hiyo inabidi tujaribu kidogo kujiweka mbali ama kuwaweka mbali watoto na hii mitandao, kwa sababu ndio imekuwa chanzo cha haya yote. Mimi nikutakia tu wakati mwema.